Tanzania ikiwa inaungana na nchi nyingine duniani katika wiki ya unyonyeshaji, wazazi na walezi jijini Tanga wameshauriwa kupunguza mawazo na kuzingatia unyonyeshaji wa watoto kwa usahihi, ikiwa ni pamoja na kuepuka kuingiza hewa tumboni, hali inayowafanya watoto kushindwa kuendelea kupata huduma hiyo kwa ufasaha. Takwimu zinaonyesha kuwa asilimia 43 ya watoto ndio hunyonyeshwa hadi kipindi cha miaka 2, huku asilimia 57 wakinyonyeshwa maziwa ya mama pekee bila kuchanganya na vyakula ndani ya kipindi cha miezi 6. Na hapa changamoto zikafafanuliwa kwa baadhi ya wazazi na walezi.
Changamoto inayokumba kina mama wengi, vikoba vinaathiri sana. Unakuta mama anawaza marejesho kwenye vikoba. Sasa wakati anawaza marejesho kwenye vikoba, hii inapelekea msongo wa mawazo. Sasa inapopelekea msongo wa mawazo ni changamoto kubwa sana, na swala la utokaji wa maziwa ni swala la kisaikolojia, yani linahusisha ubongo. Sasa anapokuwa anawaza mawazo ya kurudisha marejesho, inapelekea maziwa kuweza kupungua. Lakini kingine ambacho tunasisitiza tukikuta kuna changamoto ni mahusiano hasa ya wenza. Unakuta mama anakwambia maziwa hayatoki, lakini ukija kumuuliza maisha anayoishi labda na mwenza wake, mwingine anakwambia tangia nimepata ujauzito mwenza wangu yuko mbali, nikimpigia simu apokee. Kwa hiyo anakuwa anawaza. Sasa ni vitu ambavyo huwa tunajaribu kuvifanyia unasihi kwa wakina mama ili kumtoa katika mawazo yale ambayo yanapelekea maziwa yasiweze kufanyeje, maziwa yasiweze kutoka.
Kutokana na changamoto hizo, idara ya afya kupitia kitengo cha lishe imeendelea kutoa elimu kwa kina mama wanaonyonyesha.
Tunawafundisha ulaji wakati wa ujauzito, lakini ulaji mara baada ya kuwa ya mama amejifungua ili maziwa yaweze kutoka. Lakini pia tunawafundisha jinsi gani ya kuweza kumpakata mtoto ili aweze kunyonya vizuri, kwa sababu kama mtoto hatopakatwa vizuri, ina maana itatokea changamoto ya unyonyaji na hasa changamoto ya mtoto kuwa anavuta gesi. Lakini hii mara nyingi katika kituo chetu hapa tunafundisha kila asubuhi wakina mama ambao wanakuwa wamejifungua, ambao wanakuwa wako wodini. Tunawaelekeza jinsi ya kupakata mtoto na jinsi gani ya kuweza kumweka mtoto katika ziwa na mtoto aweze kuvuta ile chuchu.
Na hapa ukaelezwa umuhimu wa kunyonyesha watoto katika hatua ya ukuaji, huku baadhi ya akina mama waliofika kliniki kwenye kituo cha afya Ngamiani wakifafanua namna maziwa ya mama yanavyoongeza kinga ya mwili kwa mtoto.
Maziwa ya mwanzo yana faida kwa mtoto, yanampa afya njema, yana vitamini A ya kutosha, yana kinga ya mwili. Kwa hiyo mtoto atapata faida, atakuwa na afya njema, hawezi kupata maradhi mbalimbali kwa sababu amepata yale maziwa ya kwanza. Maziwa ya kwanza huwa ni ya njano, umeona eh? Yale maziwa sio machafu, wengine wanafikiri kwamba ni machafu, kwa hiyo anakamua ana mwaga. Yale maziwa ni mazuri, yana virutubisho vyote vya kutosha.
Tumepata elimu nzuri ya unyonyeshaji watoto, tumeuliza baadhi ya maswali, tumejibiwa, tumeelewa sawasawa, hususani kwa kunyonyesha. Mtoto wa miezi kuanzia pale anapoanza kuzaliwa mpaka anapofikisha miezi 6 anatakiwa anyonye maziwa ya mama na asipakatwe pakatwe na watu, kwa sababu maradhi ni mengi kwa sasa hivi. Utakuta mtu anatoka from nowhere, anakuja tu anakuambia mlete mwanao nimshike, hujui kakutana na matatizo gani humo njiani au kapaka nini. Kwa hiyo ile pia inamuathiri mtoto katika wakati wa kunyonya, na pia kumwangalia katika harakati za kunyonyesha. Unapomnyonyesha mtoto anyonye ziwa moja kwa muda wa dakika 20. Uhakikishe mama kama mzazi mlezi unamnyonyesha mtoto wako kwa muda wa dakika 20 ziwa moja, ndio baadaye unamgeuzia ziwa jingine nalo pia anyonye kwa muda wa dakika 20, ndio unamuacha kwanza ili maziwa mengine yaendelee kuzaliwa.
Mtoto anatakiwa anyonye kuanzia pale anapozaliwa mpaka miaka 2. Kwa mimi wa kwangu najitahidi sana kuzingatia swala hili. Yaani unapomnyonyesha mtoto maziwa ya mama ni mazuri sana kwa mtoto kuliko kitu chochote kile, haswa katika miezi 6 ya mwanzo. Maziwa ya mama ni mazuri mno kuliko kitu chochote kile, na kuendelea mpaka hiyo miaka 2. Kwa hiyo ninachoshauri wenzangu kwamba tuwanyonyeshe watoto wetu, tuwanyonyeshe sana. Maziwa ya mama ni mazuri, ni bora, yana kinga nyingi sana kwa mtoto.
Elimu sahihi ya unyonyeshaji watoto imekuwa ikitolewa kila siku wakina mama wanapokwenda kliniki kabla ya kuanza kupata huduma mbalimbali. Mwajuma Ernest, Tanga Televisheni.